Huyu hapa anasema hivi, dokta, mimi napata maumivu ya upande wa kushoto na muda mwingine anapata vichomi vikali sana. Sasa kama na wewe pia huwa unapitia hii changamoto, basi sikiliza hii video, kuna kitu ambacho unaweza ukajifunza. Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye unapata maumivu aidha ya upande wa kushoto au upande wa kulia, basi jua kwamba hichi ni kitu cha kawaida. Unaweza ukakuta unatumia dawa na unapata maumivu ya upande wa kushoto au upande wa kulia. Hichi ni kitu cha kawaida. Hii ni ishara ya kwamba una mimba ya muda mfupi sana, aidha mimba ya mwezi mmoja au mimba ya wiki 2. Hii inaweza ikawa ni kitu cha kawaida, lakini sasa maumivu haya yanapoendelea mara kwa mara, maana yake unaweza ukaona pia unapata maumivu, lakini pia unapata period yako. Jua kwamba sasa hiyo ni changamoto ambayo unatakiwa kumwangalia daktari ili aweze kukupa namna gani ya kuweza kuitibia moja kwa moja, na hasa sasa ikiwa inaambatana na vichomi, ukiwa unapata vichomi mara kwa mara, lakini pia unapata period, jua kwamba hiyo ni changamoto. Lakini kwamba ukiona unapata hii changamoto lakini pia haupati period yako, basi hakikisha unapima kwanza ujauzito kabla haujatumia dawa ya aina yoyote, kwa sababu unaweza ukajikuta unatoa mimba bila wewe mwenyewe kujua. Kama umejifunza, basi share na mwenzako ili apate mafunzo haya.